Na tukielekea mahakamani, Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie ameelekea katika mahakama ya rufani kupinga hukumu ya kifo kwa mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani.
Kupitia wakili wake Andrew Muge, Jowie amesema atakata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa na Jaji Grace Nzioka tarehe 13 mwezi Machi.
Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death.
Chini ya saa 48 baada ya kuhukumiwa kifo, Joseph Irungu almaarufu Jowie amewasilisha notisi ya kukata rufaa. Notisi hiyo iliyonakiliwa kwa msajili wa mahakama na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP, Jowie amesema nikinukuu, "Zingatia kwamba Joseph Kuria Irungu almaarufu Jowie anakata rufaa katika mahakama ya rufaa kupinga maamuzi ya Jaji Grace Nzioka ya kumpata na hatia ya mauaji katika mahakama ya Milimani mjini Nairobi mnamo Februari 9 mwaka huu na hukumu yake iliyoandikwa mnamo Machi 13 mwaka huu. Mfungwa anatazamiwa kuwa mahakamani wakati wa kusikizwa kwa rufaa yake." Mwisho wa nukuu. Akitoa hukumu hiyo ya kifo, Jaji Grace Nzioka alisema Jowie alihusika na mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani na kwamba mauaji hayo yalipangwa na kutekelezwa na mtu aliyekuwa amepokea mafunzo. Jowie alikuwa ameshtakiwa pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa runinga Jackie Maribe ambaye aliondolewa mashtaka mnamo Februari 9 mwaka huu. Kwingineko, zaidi ya wanachama 113 wa mpango wa makazi wa Dupoto wamewasilisha kesi mahakamani wakitaka kulipwa fidia baada ya ardhi yao kuchukuliwa na shirika la reli nchini eneo la Embakasi Kusini. Wanadai shilingi bilioni 2.7 zilizotolewa na serikali zilizonufaisha watu wachache.
And we want to tell the government to intervene very urgently because the matter is a serious matter. People have been deprived of their rights.
We will actually explore all available avenues of redress, including having the DCI, the EACC investigate this issue and hopefully prosecutions be preferred.
Wameitaka mahakama mazingira na ile ya ardhi kutoa agizo la kulitaka shirika hilo la reli kurejesha ardhi yao na wahusika kukamatwa. Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.